Jana palichafukwa sana kule Bunju, mitaa ya Insta palikuwa pavai, mengi akazungumzwa.
Yeah. Sahihi.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu akafanya kikao ama mkutano wa dharura kule Bunju.
Yeah. Yeah.
Unalizungumziaje wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba?
Kama mimi kama Jabiri, jambo ambalo limetokea jana ambalo amelifanya mwenyekiti wetu wa upande wa asilimia 51, mimi binafsi kikatiba ni sahihi kabisa. Kikatiba yuko sahihi kikatiba, lakini je, unajua kuna katiba afu kuna wakati wa hiyo katiba.
Yuko sahihi?
Je, umekuja kulitoa wakati gani? Sasa mwenyekiti wetu kalitoa wakati kipindi ambacho tunaenda katika mechi na mtani, kipindi ambacho tunaenda katika kuelekea usajili, kufunga usajili vizuri, kwa sababu kwa ukijua safari hii sisi hatujafanya ule usajili ambao wa vibe kubwa. Umeelewa? Vibe ambayo lipo tulitegemea tutamchukua Shalulile, lakini ndugu zetu wakatuwai, sababu Shalulile sio mchezaji mdogo, ni mchezaji alikuwa ametakiwa na klabu ya Simba.
Kumbe mlikuwa mnamtaka yule.
Kwa hiyo nadhani wameshindwa kuelewana, basi Yanga Afrika akamchukua, japokuwa Yanga Afrika nao wamemchukua, kuna hati hati kidogo ya kutokufanyaje, ya kutokumuona Tanzania, kwa sababu jana ni katika vyanzo vyangu vya habari nimemgundua anatambulishwa na Waarabu kule wapi? Kule Uarabuni. Kwa hiyo ndio hizo sasa wasubiri, lakini nimemuona anatambulishwa na jezi kavaa, kwa sababu Yanga wakati anamtangaza Shalulile alikuwa hajavaa jezi ya Yanga, amevaa jezi ya timu ya taifa ya kwao.
Sema anashuka leo Shalulile.
Lakini kama kweli watafanikisha, basi wamelamba bure, wamelamba dume kwa biashara, sababu Shalulile sio kwamba atakupa kucheza, kibiashara. Sababu kwa kujua wenzetu wa Yanga sasa hivi mchezaji anayemuimba ni Shalulile, si ndio maana yake? Kwa hiyo hata jezi watanunua sana na hata uwanjani watajaa. Kwa hiyo Shalulile kibiashara Yanga wamefiti, lakini kwenye pichi bado sio mtu sahihi ambaye atakupa matokeo mazuri.
Kuna wengine wanasema Mangungu atoke Simba.
Hata mimi ni mmoja wapo nahitaji atoke, lakini sasa kwa sababu mimi ndio nimemchagua mwenyewe, yaani mimi nimemchagua Mangungu alafu niseme atoke.
Kwamba Mangungu atoke.
Sasa aliyemchagua ni nani? Kwa hiyo na mimi siungani na mkono na hao wanaosema atoke kiuni. Tunataka utaratibu ufanyeje? Ufuatwe ili afanyeje, atupishe, kwa sababu kama unafikia hatua wote mnaenda kuzika alafu mwenzenu mmoja anabakia nyuma, si mtamuhisi vibaya? Sasa Mangungu alichokosea ni kuile kutangaza ile kamati kipindi ambacho tunaelekea katika nini? Katika mechi ya Simba Day, na tunaelekea pia katika kumfunga mtani. Na mtani juzi kajigamba kasema, oh, mimi tayari kombe langu limeibiwa na aliyeliiba najua tarehe 12 narudi. Sasa hiyo ni vita. Na ukiangalia huyo huyo Mangungu ana mdogo wake ambaye yuko wapi? Yuko katika upande wa Yanga, katika kamati za Yanga.
Kwa hiyo unataka kusema jasusi wa Yanga Simba ni Mangungu au nini?
Sasa ile ya kwa asilimia nyingi ni mzee Mangungu ndio anajiingiza mwenyewe kwa 18 hizo.
Maana umeunganisha doti hapo.
Sasa mshabiki gani wa Simba sasa hivi atasema Mangungu ana makosa? Kila shabiki wa Simba atasema Mangungu ana makosa, kwa sababu kipindi alicholeta hiyo kamati sio kipindi cha kuleta kamati, ni kipindi kwanza cha kupigania hala tupate wachezaji bora, si ndio maana yake tuweze kumfunga Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tusipomfunga sisi wenyewe Yanga anaisha. Yanga sasa hivi kuanzia wachezaji mpaka viongozi wote wamechoka. Ni sisi wenyewe tu wana Simba tunashindwa kummaliza Yanga tarehe 12, lakini kaisha. Lakini sasa inaonekana mzee Mangungu anataka Yanga apate ahueni ya kunyanyukia kwetu sisi, si ndio maana kwa kuzungumza maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ile kamati angesubiria kwanza tumalize usajili, alafu pia tucheze na Yanga, tukimaliza sasa ndio aje afanyeje? Ailete ile kamati yake itangaze, ndio ingie katika utendaji kazi. Na ndio maana tajiri akiungana na mwenyekiti wa bodi wakasema huyu Mangungu hii kamati yake hatuitambui, ili kuvunja ile nini? Kuvunja ile sintofahamu ambayo kaileta yeye. Ndio hicho ambacho kimefanya kimetokea. Kwa hiyo mzee Mangungu, kama tusikiza washabiki wa Simba, tunakuomba, si ndio manake? Shika moja na wenzako, twende pamoja. Tukifunga Yanga sisi tutakuwa tumewini. Tukicheza Simba Day vizuri tumewini. Kipindi hicho kinachofuata sasa, hata ukija sasa ukizungumza hizo kamati zako tunakuelewa. Lakini kwa sasa hivi mzee Mangungu hakuna shabiki atakaye kuelewa kwa hii kauli uliyotoa na hii kamati uliyoiunda, japokuwa mwenyewe kikatiba uko sawa, lakini wakati gani? Mimi mwenyewe hapa nilipo naumia sasa hivi. Yaani najiandaa tushawishi tajiri aende akavunje mkataba wa Faisali. Leo tena wewe mwenzetu unajiandaa kwa kuteua kamati ambazo hazina uwezo wote, kamati za wazee wenzako ambazo hazistahili kuwepo katika ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nilani hiki kitendo, na mimi kama mwana Simba, shabiki wa Simba na mwanachama, nimeumia sana kwa kauli ya mzee Mangungu, sio nzuri. Lakini pia hata huyo aliyomjibu naye, umeelewa, angemwacha tu baada ya kuongea vile yeye angeachana naye, asingemjibu. Hiki sio kipindi cha malumbano wana Simba au sisi viongozi wa Simba mnatukosea sisi washabiki wa Simba na wanachama. Sisi tunajiunga, tunaunga unga mia mia, tunanunua jezi kwa maana tunaipenda Simba, tunanunua tiketi. Leo mnatuletea taarifa ambazo sio sahihi katika kutuvuruga. Kwa hiyo hili jambo la kutuvuruga hili viongozi wetu wa Simba sio jambo zuri kwa sasa. Hebu liacheni, mnatia aibu. Simba ni klabu kubwa. Simba ishafika hadi nafasi ya 5 Afrika.
Umeelewa? Simba ishachukua baadhi ya mataji.
Pamoja na yote maneno ya
Simba ishacheza fainali ya CAF.
Kwa hiyo msimamo wako kwamba Mangungu aachie ngazi.
okoa maisha ya Mtanzania mwenzie, lakini kuokoa maisha unajiwekea pia akiba ya baadaye.
Ya, mimi naungana na hao na wanasema achie ngazi, achie ngazi lakini kwa utaratibu. Lakini kusema kweli kwa sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa namtetea. Kwa sasa hivi kusema kweli nimenyosha mikono mzee Mangungu, ikiwezekana bwana kaa pembeni tu tuache gurudumu la Simba Sports liende.
Kutoa damu leo kunaweza kukaongezea goti lako la kesho. Aidha ukawa na mgonjwa au ukawa wewe mwenyewe unaumwa, na unatoa kadi ya taifa ya mpango wa damu salama, na unaweza kuitumia eneo lolote.
Sababu unaonekana kabisa unataka tufungwe na Yanga, ndio lengo lako kwa kauli hii. Mbona siku zote utoe kauli hii, unatoa sasa hivi? Na sasa hivi tunakoelekea tunayo kucheza na mtu ambaye anajiita namba moja Tanzania. Tunacheza na mtu ambaye ana nguvu mpaka serikalini huko, anayo nguvu hiyo, tunaenda kucheza naye.
Kwamba ukienda hospitali mgonjwa wako anahitajika damu, au wewe mwenyewe unahitajika kutoa damu, ukiwa na hako kakadi ukikaonyesha kabla hawajakuuliza unakusudia kutoa damu, wanakutoekea damu au mgonjwa wako anawekewa damu.
Umeona kamati juzi zinaundwa hapa. Zile kamati juzi zimeundwa kwa ajili ya Yanga. Sio manake mechi inachezwa haijaisha half time unaenda jumba la dhahabu. Kamati zimeundwa, tunashukuru Mungu sasa kwa sababu kamati zimefanyaje? Zimeundwa. Leo hii tunamuona Yanga aenda kunyong'onyea tuchukue ubingwa mwaka huu.
Kwa hiyo mambo mengine yanafuata baadaye.
Mzee Mangungu naye unaibuka na la kwako.
Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoona timu yetu Mo Dewji Foundation tukaiunga mkono, tukachangia damu.
Hii la kwako liko kikatiba, lakini kwa wakati huu hatulielewi kusema ukweli. Tunaomba ikiwezekana uombe radhi au utuambie kwamba je, hii kamati yako ambayo umeteua inatakiwa ifanye kazi muda gani?
Ni jambo jema sana jamani, jambo jema
Sio kipindi hiki ambacho sisi hatukuelewa, kwa sababu sisi washabiki wa Simba baadhi, ikiwapo mimi Jabiri, bado nina hasira na Yanga.
Karume imeitika.
Sijatoa hasira zangu na Yanga. Zanzibar kule nimemfunga sio dakika 90, anajivunia.
Vile vile kama mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable, Simba nguvu moja, unakaribishwa kujiunga na tawi.
Mimi nataka nimfunge Yanga kwa ngao ya jamii, nimchukue ile taji, alafu nimfunge Yanga kwenye ligi, ndio ni enjoy zaidi.
Muda sio mrefu kadi za wanachama zinaenda kupatikana kupitia tawi la Karume Unstoppable.
Lakini pia mashindano makubwa ya kimataifa yanayokuja yanatakiwa tuwe kitu kimoja. Sasa mzee Mangungu, ile sera ya Simba nguvu moja, je, unaitumia vizuri kweli?
Kwa hivyo kama una maumivu, kama unahitaji kufanya maamuzi dhidi ya Simba yako, ni vyema ukajisogeza ukajisajili kwenye tawi la Simba.
Au ndio unatuletea hiyo sera ya ubaya ubwela unatugeuzia sisi? Sasa mzee Mangungu, kwa tahadhari kubwa, wewe hapo ulipo watu wanajua kuna mdogo wako yuko katika kamati za Yanga. Sasa kama unatuletea ujasusi sasa wewe na mdogo wako mtukange kange, sawa, lakini muda wako umefika na muda wako umeisha.
Baadaye baada ya kujisajili na tawi, katibu atanoti taarifa zako, then atapeleka kadi haziko mbali jamani.
Ikiwezekana tuachie ile Simba sasa, muachie mwenyekiti wa kamati ya bodi awe nayo. Kwa maneno uliyotoa juzi ya kuunda kamati kipindi ambacho tunapambana tupate wachezaji waliokuwa bora. Hivi leo mfano usajili umefungwa, haya Simba tunabakia na nani? Tuna mchezaji gani ambaye tutamuimba tuandike? Mimi mpaka leo siandika jezi yangu namba mgongoni, kwa sababu najua bado nahitaji viongozi wangu wanapambana nipate mchezaji mwenye jina. Unajua watu wanashindwa kuelewa, vilabu ya Simba na Yanga viko kibiashara pia, si ndio maana yake? Ule shauri alivyokuja Yanga yule, tayari kila mtu sasa hivi tayari mwana Yanga ana imani na kikosi chake, japo hawajui kama ni mzee, kwa sababu ukimchukua Saulile, ukimchukua na yule ambaye tumemleta yule, si ndio maana yake? Yule forward ambaye tunamsema sema Dumbia, ni vitu viwili tofauti.
Dumbia.
Dumbia ana miaka 19, si ndio maana yake? Lakini Shauri ana miaka 38, ina maana kashamaliza. Sasa Dumbia ni mtu ambaye anajirekebisha, lakini Shauri hajirekebishi tena. Kwa hiyo Shauri Yanga kaja kibiashara. Sasa je, haya maneno mzee Mangungu ambayo tunayapata mtaani kwa ajili yako, kwani usinyamaze? Huu muda tukaumaliza vizuri. Ukisoma ukweli, naweza nikasema kitu kimoja kwamba bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba, nyie ndio tumewakabidhi timu hii sasa. Mtajua sasa mzee Mangungu mumpeleke huku, muweke huku. Ikiwezekana pia myayusheni hata na ungo. Si ndio maana yake? Atuache wamyayushe na ungo.
Wamfanyaje?
Si ndio maana yake?
Aende wapi?
Aende anakoenda kwa sababu sio mtu sahihi sasa kwa sasa hivi. Hivi hebu wote kwa takwimu tu za washabiki wa Simba wote waulize, je, kauli aliyotoa mzee Mangungu ni sahihi kwa wakati huu? Kama ni sahihi, kama sio wakati huu, huu wakati ni mbaya, tuna maadui mmoja, adui namba moja.
Sasa uone kwamba Mo Dewji anashindwa kutoa hela, kwa sababu kama sehemu ya kutoa hela na mnataka mchezaji mkubwa, maana yake huo ni upande wa wawekezaji ambao Mo Dewji anasimamia hilo swala.
Changia damu okoa maisha. Changia damu okoa maisha.
Yeah.
Kwa nini isiwe hoja kwamba Mo Dewji hajafanya usajili mkubwa wa kushtua kama wa Yanga ambao wamemshusha Peter Shalulile?
Asanteni sana ndugu zangu wa Karume, asanteni sana wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla kupitia tawi la Karume.
Mimi na imani alishatuambia Mo Dewji, alishasema mimi ni tajiri, tulieni wana Simba, bado usajili haujafanyaje?
Zoezi letu linaenda vizuri, linaenda vizuri sana.
Haujaisha. Kwa hapa ilipo natarajia muda wote ataingia mchezaji mkubwa.
Kaa karibu na Simba, usikae jua.
Sasa wakati tunasubiria wewe unatuletea kauli ambayo ina utata. Hiyo kauli ile ndio ambayo inatuletea utata kwamba tayari ukishaongea maneno yale, ukishaunda kamati ile, maana nafikia hatua sio wana Simba tubakie nchi kavu, tubakie ambayo tunalelea.
Zoezi la uandikishaji wa wanachama tawi la Karume Unstoppable unaendelea. Kwa hiyo unaweza kufika ofisini hapa hapa ukamuona katibu
Hivi kweli mimi nitambiwa na mtu wa Yanga wakati Yanga haijui kabisa hata mpira wa miguu? Yanga
Haina shida.
wetu,
haijui lolote, kwa ni ngumu sana.
Nikushukuru sana.
na bado akakufanya kuwa mwanachama wa tawi kubwa la Karume
Asante sana Simba nguvu moja, lakini kwa huyu ubaya mzee Mangungu utamrudia mwenyewe. Mimi nina imani tutafanya vizuri
Au Simba nguvu mbili.
Unstoppable, then ukafuata ukapata kadi na ukaenda kumaliza kilio chako cha kwamba huyu anafaa, huyu hafai.
na nina imani tutaletewa mchezaji mkubwa. Naombeni viongozi wa Simba kupitia bodi ya wakurugenzi, kupitia ndugu yangu kaka yetu Ustaz Magoli, tuletee mchezaji huyo ambaye kidogo atatuamsha kuelekea Simba Day. Msikate tamaa, hizi kauli ziwekeni kapuni, tuisongeshe Simba mbele. Sisi kazi yetu tushamaliza, tushanunua jezi, tunasubiria kazi ya viongozi.
Uko vizuri bwana, uko vizuri. Uko vizuri.
Mnatuletea nani?
Uko vizuri.
Asante.
Bana sasa, bana blaza njoo hapa nikusikie na wewe. Tayari umeshachangia damu.
Kama kawaida ubaya ubwela.
Umeokota, maana nasikia ukichangia damu unaokota.
Si haba, si haba, si haba.
Mambo ya tajiri haya.
Nashukuru Mungu.
Si haba.
Shukuru Mungu.
Umepata chochote kitu?
Kwa sababu kuna wenzetu wana mahitaji mengi.
Ndio.
Shafahamu wana mahitaji mengi. Shafahamu kuna watu wanapata ajali, akina mama wanajifungua, Umeona wazazi hospitalini, vijana kama sisi of course, mashabiki pia huwa wanapata accident kitu kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimejitokeza kwa hiari yangu, nimekuja nimechangia damu Simba ubaya ubwela.
Unalizungumziaje jambo hili la Mo Dewji kutoa shilingi 50,000 kwa ajili ya mashabiki ambao wanachangia damu?
Hii ni kutupa sisi support. Umeona kwamba sisi wa Tanzania wana Simba tumejitokeza kama hivi, ametupa moyo sisi na endelee na sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine.
Au sio?
Yes.
Wanazungumziaje swala la Murtaza Ally Mangungu jana kazua gumzo kweli kweli, akiwa ameteua bodi, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wapya, na baadaye Simba kupitia peji yao ya Simba Instagram wakakanusha kikao hicho ambacho kilifanywa na mwenyekiti wa Simba,
Yes. Nikwambie kitu, sisi ni mashabiki. Hakuna aliyekuwa anamfahamu Elie Mpanzu. Hakuna aliyekuwa anamfahamu Ateba. Hizi issue ni za kiongozi. Sisi mashabiki tunatakiwa maamuzi ambayo yatakayotolewa, sisi tuunge mkono Simba yetu iende mbele.
au sio?
Yes.
YANGA kule amemsajili Peter Shalulile, leo anatambulishwa.
Yule mzee? Yule mzee yule chama hamna, yule mzee. Chama hamna.
Wanasema Chama naye mzee, lakini mko naye.
Mzee, lakini kuna vitu tu tayari ashatupa na anazidi kutupa vitu. Sasa yule mpaka aje aanze mwanzo. Vitu viwili tofauti.
Kwa Mangungu abaki aondoke?
Binafsi yangu mimi naona abaki. Binafsi yangu, yes.
Mangungu abaki. Kwa nini abaki?
Kwa sababu issue za kiongozi huwa zinatolewa na mashabiki na wanachama. Kwa mimi binafsi yangu mimi nilikuwa naomba abaki maisha mengine.
Mangungu abaki.
Yes.
Watu wanasema Mangungu ndio jasusi wa YANGA ule. Watu wanasema jasusi wa YANGA inawezekana akawa Mangungu bwana.
Naam. Unamwona Mohamed Hussein amecheza Simba miaka mingapi?
Zaidi ya 12.
Lakini mwisho wa siku alipokwenda kule wakasemaje? Kwamba yule alikuwa YANGA damu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hizi ni issue za kimichezo, issue za kisports. Kwa hiyo ni kawaida.
Bana sana, nikushukuru sana.
Poa poa poa.
Shukrani. Bana, hao ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwenye zoezi hili. Mzee, nakwaje?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bado hujaokota nini? Mbona kaa kinyonge?
Bado afya yangu hapa naangalia.
Unasubiria
Angalia mazingira. Naona kama naona sielewelewi.
uwezekano upo. Uelewi. Bado umechangia damu lakini
Na mpango kuchangia damu.
ndio uko kwenye foleni. Kadi ya Simba unayo? Kadi ya Simba.
Kadi ya Simba bwana sina.
Sasa nasikia bila kadi ya Simba ulambi kitu.
Kila kadi?
Bila kadi ya Simba hapa ulambi kitu.
Utaratibu tu ameita au nani wa tawi, lakini mambo hamna. Sio wote hapa wana kadi.
Hapa ni kuchangia damu kuokota.
Hapo nachangia damu. Kwanza cha kwanza msara uchangia. Masuala hapo ya nani ya kuokota ni mengine. Unaona? Mara nyingi tunachangia damu, si ndio? Bila hata chochote, si ndio? Ukisema kwamba tumekuja kuchangia damu kuangalia maslahi, uongo. Au mtu anayekuja kufanya hivyo ni sawa, na ndio maana watu wengi ambao hawajazoea kuchangia damu wasikia maokoto wamekuja.
Wewe mara yako ngapi leo kuchangia damu?
Mimi kama tatu hivi.
Wewe mara tatu. Kwa desturi yako hiyo.
Mimi kawaida kusaidia.
Mambo yako ya kawaida.
Kawaida.
Wewe shabiki wa Simba au YANGA?
Mimi wa Simba kiandaki yani kabisa.
Simba kindakindaki.
Kabisa.
Bana, umeona alichokifanya mwenyekiti wa klabu ya Simba jana? Mangungu jana kaleta tafrani wanasema.
Alichokifanya bwana. Lakini mimi ninachojua Mangungu muda wake ulisha.
Muda?
Muda ulishaisha wa kuwa mwenyekiti. Ninavyosema
Kivipi sasa uchaguzi si mwakani?
uchaguzi mwakani. Kama si uchaguzi mwakani, lakini basi alikuwa na mamlaka kufanya vile kwa sababu kuna viongozi wenzie, tabidi washirikiane. Inawezekana vipi ateue watu ambao wakati wenzie hawajui, inakuwa inaleta tafulani. Unaona? Ile inaleta mgogoro. Ukizingatia kipindi hiki ni kipindi ambacho cha usajili, si ndio? Na tunaangalia, sio tumeangalia timu yetu ambayo iko inacheza pale Rwanda, si ndio? Performance sio mbaya, si ndio? Sasa akianza kuruhusu mambo kama haya anakuja baadaye anatuvuruga. Bado tuna mechi na mtani ya ngao, anakuja kututoa kwenye mfumo. Kwa cha msingi tu kwamba hayo mambo wakae waelewane, aishe ili mambo yakae vizuri.
Mambo yaendelee. Bana sasa shukrani sana.
Haina shida bana.
Bana sawa, hayo ni mashabiki, unaweza kutazama namna foleni ambavyo ilivyo kubwa na wote hao wakiwa wanasubiria kuchangia damu, lakini pia na kuokota pia. Kishamaliza kuchangia damu unaokota shilingi 50,000, napata na kinywaji, mambo yanakuwa burudani kweli. Hawa ni Simba Sports Club na hapa ni Ilala Boma, Dar es Salaam.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, Katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.